Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Naam, mtazamaji wa J&R Mtita TV, kwa mara nyingine tena karibu sana katika uchambuzi, na leo tuko mazingira tofauti kidogo. Niko na Godlisten MURO. Hapa tulipo ni karibu kabisa na kiwanja cha mpira, viwanja vile ambavyo vya uwanjani lakini ambavyo vinatoa mastaa wengi sana. Sasa ndio mazingira halisi ambayo Godlisten MURO huwa yeye anakichafua bwana. Sio anachambua tu, lakini pia analichapa soka vizuri sana. Na pointi ya msingi basi hapa tutazungumzia baadhi ya tetesi mbalimbali. Tetesi ni taarifa ambazo bado hazijakamilika. Yaani tuseme kwamba tetesi za usajili, taarifa ambazo wakihusishwa wachezaji lakini bado vilabu vyenyewe havijatangaza rasmi kama huyo mchezaji tayari amejiunga nao. Godlisten MURO, habari bwana, baada ya Christmas sasa tumerejea tena.
Naam. Bwana, namshukuru Mungu, na by the way tulikimbia mji kidogo. Tulikwenda kuhesabiwa kama ambavyo wanasema, ila tumerudi jana. Kwa hiyo kidogo tumebadilisha hali ya hewa na tuna uhakika hata material kichwani yatakuwa yamekuwa refreshed kidogo. Yes, na ndo nipo uwanjani kwangu hapa, ni uwanja wa Baruti, katikati ya kona na Baruti kama unaelekea Kimara. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo huwa tunakamua kamua wese kidogo. Kama yeye tumesha pakia pakia mapilau makuku ya Krismasi. Maana weekend tuna veteran team hapa ambao huwa tunafanya mazoezi. Ni uwanja ambao umewatoa mastaa wengi kama nilivyokuambia muda ule Babu Ali. Miongoni mwao kwanza wengi wanamkumbuka vizuri David Naftali. Alicheza sana Mbeya, alicheza Simba Sports, alikwenda kucheza Kenya, lakini alikuwa pia ni kocha msaidizi wa Mbeya Kwanza. Kama unakumbuka vizuri, uliokuwa chini ya Mbwana Makata. Lakini pia amekuwa ni miongoni mwa viongozi waandamizi wa Mbeya Kwanza. Amecheza hapa, amecheza Simon Msuva, ndo kwake sasa. Huyu huyu unayemjua wewe, Young Africans, Difaa Al Jadid, Wydad Athletic Club na Al Qadisiyah Uarabuni na kadhalika. Kwa hiyo ndo uwanja wetu ambao tunafanya mazoezi. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi ndo mwenyeji hapa.
Asante sana. Nakumbuka kuna siku moja ulikuwa ukiongea na Clinton, sababu bwana wewe ni striker mzuri sana.
Sana sana. Yaani kama watu wanaweza kutafuta clip za wachezaji watatu, basi ukiziunganisha ndo unampata MURO. Ukimtafuta David Villa Sanchez, striker wa zamani wa timu ya taifa ya Hispania, Barcelona, Valencia, Atletico de Madrid na kadhalika. Ukachukua klipu za Samuel Eto'o Fils wa Barcelona na Internazionale Milano. Ukachukua na klipu za Luis Suarez, Alberto za Liverpool, Ajax pamoja na Barca na Atletico mwishoni. Unampata MURO. Naam.
Kualika siku moja timu yetu.
Asante, mimi niko tayari mapema.
Sasa tuzungumzie tetesi za usajili.
Naam.
Taarifa tukianzia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga wenyewe Waswahili wanasema. Anahusishwa Okrah bwana, mchezaji wa zamani wa Simba ambaye sasa hivi yuko kule nchini Ghana. Yasemekana kwamba Yanga wanaiwinda saini yake kuja ku Dar es Salaam Young Africans. Kwa kuanzia hapo tu, hizi ni tetesi, sio kwamba tayari ni taarifa ambazo zimethibitishwa kabisa na Yanga, ni tetesi za usajili. Augustine Okrah ni mchezaji wa aina gani? Lakini kama ikitokea akajiunga na Yanga, ataenda kuwasaidia katika au kipi ambacho anaweza kwenda kuwasaidia Yanga?
Vizuri, swali zuri sana bwana Babu Ali. Unajua tetesi tunasema kama ambavyo zilivyokuwa rumors kwa wazungu. Labda kama nitakuwa tayari kusahihishwa sifahamu, lakini sijui kama kuna mtu aliyewahi kupelekwa mahakamani kwa ajili ya rumors. Yaani sidhani kama kuna mahakama ishawahi kutoa hukumu kwa mwandishi ama mtu ambaye alitoa tu tetesi, bwana Ronaldo, Cristiano Ronaldo anatakiwa na Mamelodi Sundowns. Unaweza kaandika pale na watu wakija kuunganisha doti wakagundua, bwana hii story kweli ilikuwa ngumu, lakini sijawahi kuona mtu akishtakiwa. Kwa hiyo hata wewe unachokifanya kwa ajili ya swali hilo, of course unazungumza kitu ambacho hakina makosa. Unaweza kusema hakina shida, kwa sababu ndio wakati wa usajili. Hakuna kitu ambacho kinachukua nafasi kubwa sana katika dirisha la usajili, iwe dogo ama kubwa, kama kitu kinachoitwa tetesi ama rumors. Ndio maana hata sasa hivi unaweza kushangaa Babu Ali kashahusishwa na Tupi Sangleba Mazembe pale, akachukua zake namba pale ya Christian Kofi Kwame ambaye ameenda Aseki. Kwa hiyo hiyo ni sahihi. Sasa unapomgusa Augustine Okrah ama wao wanamuita Okrah Magic kutokana na magics ambazo amekuwa akizifanya, kwa maana ya maajabu fulani fulani ambaye amekuwa nayo huyu Augustine Okrah, raia wa Ghana, wajukuu ama vitukuu vya muasisi Kwame Nkrumah wa taifa la Ghana. Naweza kusema Augustine Okrah amewahi kuyafanya kwa sababu alipita kwetu msimu mmoja tu, kwa maana ya sisi kama Watanzania. Hapa nisije nikasema sisi, wadau wakaweka ka comment pale, bwana kumbe MURO mwekundu wa Msimbazi bana. Yes, nasema sisi kama Watanzania kwa sababu alipita kwenye ligi yetu kwa mujibu wa shirikisho la historia na takwimu za mpira IFFHS, tunahesabika namba 5. Kwa mujibu wa CAF 5 year ranking ni namba 6. Kwa hiyo naye alipata kupita na kuigrace, kuineemesha ligi yetu kwa muda mfupi, baada tu ya mambo fulani fulani yale ya nidhamu pamoja na yale matatizo tunasema ya nje ya uwanja, tunasema off the pitch challenges na kadhalika. Ndiyo maana tu uweza kumpa mkono wa kwaheri. Lakini unapomgusa Okrah kwenye soka la Afrika, bwana Babu Ali, bila shaka tu labda nikupe kwa ufupi, Okrah sio mgeni sana wala sio mchezaji ambaye ameibuka tu juzi juzi. Sio mchezaji ambaye jina lake limeingia tu kwenye vitabu vya maskauti, maraisi, viongozi wa vilabu vya soka. Maana yake bila ubishi, Okrah alikuwa MVP wa ligi ya Ghana ama Ghana Premier League 2014. Na nafikiri ndio iliyowapa sasa sababu matajiri wa Sudan, wa jiji la Khartoum, hasa kwenye kieneo kinaitwa Omdurman. Hao unaongelea El Merreikh Omdurman. El Merreikh Omdurman nafikiri 2015, yes, 2015 ndio rasmi sasa wao walikwenda kumnunua Okrah Magic ama Augustine Okrah. Na yeye of course aliitumikia El Merreikh kwa mafanikio. Kama unakumbuka vizuri, alikuwa nafikiri ni second top scorer, alikuwa ni mfungaji bora wa pili kwenye ligi ile ya Sudani msimu ule 2015 16, yes, kama sio 14 15, na alifunga mabao takriban mangapi? 17. Alifunga bao 17 na assist 11 kwa mujibu wa records za msimu huo akiwa El Merreikh. Kwa hiyo aliondoka akiwa na rekodi bora sana. Sasa Okrah huyo huyo, kumbuka, baada ya kucheza El Merreikh, matajiri wengine ambao ndo mahasimu wa jadi wa El Merreikh, hao wanatenganishwa na kamtaa tu, ni kama barabara kanaitwa Al Ardha pale katika eneo la Omdurman. Ile Al Ardha ni barabara ama mtaa mwembamba tu ambao unatenganisha huku ni El Merreikh, huku ni Omdurman, amini huku ni El Hilal. Sasa Al Hilal nao wakampata kutoka kwa mahasimu wao, kama ambavyo deals zinafanyika kutoka Simba kwenda Yanga, Yanga kwenda Simba, kina Gadieli, kina Kaseja, kina Dida na kadhalika, kina Mkude hawa mpaka sasa hivi unaona, si ndio, kina Ajibu. Sasa wao pia kuwe El Merreikh na El Hilal ni wapinzani, ni timu mahasimu kweli kweli, lakini Okrah alikwenda kukamilisha miongoni mwa zile story ambazo zinakuwaga kubwa sana za mchezaji kuchezea timu mbili zinazounda dabi kubwa. Kwa mfano hata tunaongelea Italia, mtu kama Ronaldo Luis Nazario de Lima, Mario Balotelli, tunaongelea wakina Andrea Pirlo, ni wachezaji ambao washawahi kuchezea Derby della Madonnina, ile dabi kubwa kabisa ya Italia ya Internazionale Milani pamoja na AC Milan. Kwa hiyo Okrah naye alifanya hivyo kutoka El Merreikh akacheza pia El Hilal. Na El Hilal hakuwa na msimu bora sana, lakini alimaliza akiwa na bao 10. Kwa hiyo inakuonyesha 16 zile alizomalizana nao akiwa nazo kule nchini Ghana. Alikuja akapiga amini 17 ambazo alimalizana nao kule Beshem. Akapiga bao 16 El Merreikh, akapiga bao 10 El Hilal. So inakuonyesha ni aina ya mchezaji ambaye alikuwa na ubora wa kiwango gani. Kwa hiyo hiyo tunaongelea habari ya Okrah akiwa amepita Sudani, amezitumikia klabu mbili kubwa na mahasimu. Sasa ndio Okrah ambaye sasa anarudi Ghana kwenda kujitafuta tena, si ndio? Baada ya kuwa tayari Al Hilal na El Merreikh mabadiliko ya wachezaji yamefanyika. Sasa yeye alidrop kidogo, alitingishika kidogo kwenye performance yake, ndio maana alimaliza na bao zake 10 tofauti na ambapo anamsajili kutoka El Merreikh.
Baada ya hapo ndipo sasa Simba wanakuja kumleta hapa mjini. Tunaongelea msimu wa 22-23, msimu ambaye alikuwa na performance nzuri tu katika duru la kwanza. Kama unakumbuka, tunaongelea duru la kwanza la mechi 15 za mwanzo, duru la kwanza la michuano ya kimataifa, na watu watakuwa wanamkumbuka Okrah zaidi sana kwa mambo makubwa mawili. Nafikiri kwanza, namba moja ni ile bao ambayo alifunga kwenye mchezo wa dabi, ambao ilikuwa ni bao la kwanza kwa Simba, mechi iliisha 1-1. Na kama unakumbuka ni mechi ambayo ilitengeneza clip bora sana kwenye ile mchezo, kwa sababu bao la Okrah lilikuja kusawazishwa na swaiba wake kutoka ukanda huo huo, MVP wa Ivory Coast msimu wa 2021 Stephane Aziz Ki, bao la free kick ya nje ya box mbali kabisa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni kama imebatizwa majina mawili, Okrah versus Aziz, kwa maana ya ubora aliyokuwa nao katika ule mchezo. Kwa hiyo baada ya hapo Okrah atakumbukwa pia performance yake kubwa ambaye alikuwa nayo katika mechi za awali kuelekea makundi ya Champions League. Kama unakumbuka Simba ikiwa chini ya Juma Ramadhani Mgunda, alipata ushindi kwenye michezo minne ya hatua ya awali yote. Mchezo wa kwanza na wa pili, raundi ya kwanza kabisa ile first round katika preliminary stage ilikuwa ni dhidi ya Nyasa Big Bullets kama unakumbuka. Alipiga performance ya juu sana, assist zake. Lakini game ambayo ilikwenda kumpa jina kubwa sana Afrika ni mechi dhidi ya Clube Desportivo Primeiro de Agosto. Hii ni timu kutoka Angola. Kwa lengo lake ataweza kuja kukuofa ni kwamba wakati anaposimama kama namba 9 wa uongo, false number 9, kuna nyakati anaweza kawa anafanya kazi ya kupishana yeye labda na Aziz Ki, yeye na Max Nzengeli, yeye na Pacome Zouzoua, kwa sababu utawapata watu wanne wenye vinasaba vya kuwa ni viungo asilia. Utawapata watu wanne ambao ni marafiki wa nyavu, kwa sababu wote ni clinical kwenye kuscore mabao. Utawapata watu wanne ambao wana uwezo wa kuexchange movement muda wowote. Yaani Pacome utakapomuona yuko ndani kwenye boksi, unaweza kukuta Okrah yuko wingo ya kulia, Max yuko kushoto, Azizi yuko ndani. Unaweza ukamuona Pacome yuko hapa, Okrah yuko ndani, Pacome akawa kule, Azizi na Max wakacheza pembeni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akakuofa vitu kama hivyo Babu Ali. Kwa hiyo kwa maana ya Okrah na kuhusishwa na Young Africans, hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili ni kumfahamu Okrah jinsi alivyo, takwimu zake, historia zake kama ambavyo tumesema. Kwa hiyo msimu huu amekwenda kuwasha, ikafika hatua kuna mwandishi mmoja nafikiri anaitwa John Akwa, ni wa Ghana. Wakati Okrah anarudi sasa Ghana kujitafuta, jamaa aliandika kama ka statement fulani akasema the magician is back. Yani mtaalamu wa maajabu, mchawi amerudi. Anasema I am feeling so sorry. Yani ni kama vile nawapa pole. Akasema defenders and goalkeepers, si ndio? Mabeki pamoja na magolikipa. Akasema because I hope he is going to be a top scorer in this season. Atakwenda kuwa top scorer wa season hii kwa sababu hakuna ambaye anaweza akamzuia. Na kweli ndani ya michezo 15 tu huyu mwamba kashatia chuma 9. That means ndio maana unaweza kujiuliza kwa nini wakati anaondoka Simba alionekana kama Galasa, ila Yanga wanarudi kwa sababu gani? Ni hii takwimu waliokuwa nayo ndani ya msimu. Na kwa sababu faida mbili ambazo anaweza kuwa nazo kwenye ligi yetu, namba moja ni kwamba tayari cheza, anafahamu mazingira ya Tanzania. Haji tena kama mgeni kama alivyokuja first time. Haji tena kama alivyokuja huyu Hafiz Wonta Konkoni. Anakuja kama mtu ambaye tayari alishatumika. Na ndio maana kama ulifuatilia kidogo zile statement za Ally Kamwe, akawa anasema tutamtambulisha mgeni mwenyeji. Sawa, ni mgeni kwa maana foreigner, lakini ni mwenyeji kwa sababu tayari kwenye ligi yetu alishatumika. Lakini hiyo namba moja. Namba mbili, kama utampata Okrah akiwa kwenye kiwango ambacho nimewahi kumuona na hata takwimu zinazotuonyesha sasa hivi akiwa Ghana, japokuwa ushindani kati ya ligi ya Ghana na ya Tanzania, Tanzania iko juu sana kwa kiwango cha juu, kwa sababu ya Ghana hata top 12 haipo kwenye zile ligi 12 bora, wakati ya Tanzania ni ligi ya 6 kwa mujibu wa CAF. Kwa hiyo unachokiona atakuofa hasa nyakati hizi ambazo Young Africans wanahitaji kupambana kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali wakiwa na game mbili to spare, game mbili mkononi, ambazo hapo tunamwongelea game dhidi ya Ahly na game dhidi ya Belouizdad nyumbani. Kwa hiyo huenda ukawa unampata mtu ambaye anakuja kufaidisha kwenye hiyo faida ya pili, kwa maana michuano ya kimataifa. Na kwa nini michuano ya kimataifa unaweza kujiuliza, kwani vipi kuhusu timu yake? Hapana, tutasema Yeye hakucheza michuano hii. Kwa hiyo akiingia kwenye dirisha hili ataenda moja kwa moja kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu sheria tu kwa Afrika zinakataza mchezaji kama ametoka Mamelodi Sundowns inacheza michuano ya CAF, anakwenda Ahly pia inacheza michuano ya CAF, hataruhusiwa. Wakati kwa wenzetu UEFA walishaondoka siku nyingi baada ya ule msimu ambao Philippe Coutinho anatoka Liverpool kwenda Barcelona, akaenda kule akashindwa kucheza, nafikiri kipindi cha Philippe Coutinho ndicho kilianza kile kipindi cha UEFA sasa na wao kuruhusu hata player akiama kutoka Manchester kwenda Bayern alafu wote wanashiriki UEFA, bado anaruhusiwa kucheza kwa sababu mwisho wa siku ni mashindano yale yale na anapewa haki yake. Lakini kwa Afrika hiyo bado tumeshikilia bomba kwamba mchezaji akitoka Simba kwenda Yanga na zote zinacheza mashindano ya CAF Champions League, timu anayokwenda ya pili hatakuwa eligible, maana yake hataruhusiwa kushiriki kwenye mashindano husika. So far so good. Kama kweli tetesi zinazohusika zitakuwa positive kwa Young Africans, binafsi ninathubutu kukiri kwamba watakuwa wameongeza moja kati ya product bora sana kutoka katika taifa la Ghana baada ya product za miaka hivi karibuni, akina Yao Beko, akina Daniel Amo, si ndio, na kadhalika. Lakini zaidi sana ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana, Bernard Morrison BM3 ama BM33, nafikiri kwa Okra Magic alishaonyesha. So tunasubiri kuona kama ni kweli yeye ndo anatua. By the way, nafikiri Young Africans watakuwa wameongeza hasa kwenye eneo lao la ushambuliaji ambalo viungo ndo wameonekana, viungo washambuliaji kuwa vinara kwenye vitu vingi sana, hasa kwenye eneo la ufungaji wa mabao.
Wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.